Imekuwa ikifanyika kwa namna ile ile, sehemu ile ile kwa takriban miaka 1000 nchini England. Tangu mwaka 1066, kila sherehe ya kutawazwa imefanyika hapa. Mfalme William wa kwanza alikuwa wa mwanzo kabisa na Mfalme Charles atakuwa mtu wa 40 kutoka familia ya kifalme kutawazwa. Kihistoria, sherehe za kutawazwa kifalme zimekuwa za gharama kubwa, lakini Mfalme Charles anataka za kwake zisiwe na mambo mengi. Wamealikwa wageni 2000 pekee ukilinganisha 8,000 wakati mama yake alipotawazwa. Kutakuwa na mchanganyiko wa watu kutoka familia, maafisa wa serikali, viongozi wa nchi na familia za kifalme duniani. Utamaduni huu wa muda mrefu bado unaendelea. Kama ilivyokuwa kwa wafalme kabla yake, Mfalme Charles atakaa kwenye kiti hiki cha kifalme cha mbao chenye miaka 700. Kiti hiki kilikaliwa na Mfalme Edward wakati wa kutawazwa kwake. Sehemu inayofuata ya sherehe haijawahi kuonyeshwa au kupigwa picha. Inaelezwa kuwa ni jambo takatifu sana wakati mfalme anapotawazwa kwa mafuta matakatifu ambayo yametengenezwa kwa siri. Kisha taji la kwanza kati ya mawili anavalishwa mfalme kichwani. Ni dhahabu ngumu, taji la Mtakatifu Edward kutoka karne ya 17, ila ukweli ni kwamba ni nzito. Kisha atabadilisha na kuvaa taji lingine la kitaifa ambalo ni jepesi kidogo, lakini pia lina vito vya thamani 2901. Atalivaa taji hilo na kurudi nalo mpaka kasri la Buckingham mbele ya maelfu ya watu watakaojipanga barabarani, sambamba na mamilioni ya watu watakaofuatilia tukio hilo duniani.